Hawa mbona siwaelewi? Kwani wana shida gani hao?
Nilikuwa peke yangu, dunia inanipita. Watu wengi waliniona hawakunijali hata. Nilipoanguka chini, walicheka wakapita. Lakini ulipokuja wewe, maisha yakabadilika. Ulinisikiliza bila kuniuliza pesa. Ulinishika mkono hata nilipokata tamaa. Ulinifundisha maana ya neno rafiki.
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu,
usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu.
Na sisi tutapata, tutapata.
Mama.
Mama nini? Eh? Yaani mimi nilijua tu hamwezi mkafanya vitu vikubwa kiasi kile afu asiwe mtu nyuma yenu. Unaona kama mimi punguani sina akili eti?
Mama, hivi lini utatuamini sisi? Mama, mbona kila siku unatushutumu kwa ubaya tu? Najua hii yote ni kwa sababu umemuona baba pale. Lakini mama, ile duka tukufungue eti kwa sababu ya watu fulani. Eti kwamba kuna watu wakiingia sisi tunakuwa tuelewani.
Mama, hebu kuna wakati mwingine usitende jambo kabla hujafikiri basi. Wewe mwenyewe si ndio unamuona baba ndo aliingia muda ule? Au nadhani kuna chochote kile tuliongea naye?
Hivi huyu mzee Shana anitafuta nini? Eh? Hivi na maana amekosa sehemu nyingine yote ya kuingia, ameona pale ndo sehemu sahihi ya kuingia.
Mamangu, nakuomba punguza pressure mama.
Punguze pressure eti? Sawa. Mtanikuta nyumbani.
Tutakutana nyumbani. Kwani mama ana shida gani?
Kingu, hata mimi mwenyewe sijamuelewa, ila naomba tumfuate.
Mbali. Tukimuuliza mama ananyamaza, au hasira inachukua nafasi ya maneno. Tuliza akili zenu, anasema kwa sauti.
Rubeni, jinsi unavyonihisi najipendekeza kwa bosi, mi siko huko. Hii kazi tulipewa tufanye. Sasa unaposema najipendekeza na kushangaa isee. Kama najipendekeza.
John, huu muda sio wa kulaumiana. Kinachotakiwa tujue tunafanyaje kurudisha pesa ya mzee Sha, na Sha ametugea masaa 24 tu.
Sikia Rubeni, kama kazi imetushinda, bora turudishe pesa ya watu. Hapa hakuna cha ziada.
Hii mbona ishakuwa shida? Huu msala, tena msala mkubwa. Kuhusu kurudisha pesa, hiyo changamoto, kwa sababu pesa tushatumia. Oa mwanangu, pesa yake haiwezi kurudi, sababu ushafanya kazi ngumu, tushaua mtu kijijini kule. Kwa hiyo pesa yake kurudi, hiyo ishakuwa ngumu babu. Hilo swala haliwezekani hata kidogo. Sio kirahisi kama unavyodhani wewe. Muda tuliopewa mchache. Kama vipi akiamua kutugeuka, tumchome tu.
Tumchome?
Ya, tumchome. Maana ubaya ubaya, ubaya ubwela, na maji yakimwagika hawezi kuzoleka.
Nilileta uhai nikatoa damu yangu, leo wananiita mgeni, sina nafasi kwao. Wanasema baba mbaya, baba siyejali.
Du, ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani kazi ya kuokota makopo tu ndio imewafikisha katika hatua ile. Hakika kweli watoto ni wapambanaji, na haki ya kutamba kwamba hata nikiwapa biashara wanaweza wakaipambania, kwa sababu machungu ya biashara wanajua na machungu ya maisha wanayajua.
Maadui. Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho, lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia, kwa sababu heshima ya mama Ni heshima ya watoto.
Baba Kiumbani, yaani umekuwa bado tu unajibaiba. Ni kwa nini sasa umenitia huko na usije nyumbani?
Sio kama nimeshindwa kufika nyumbani kwako. Unajua changamoto za huku kwenu ni barabara. Kwa hiyo ninavyoacha gari mbali, kiukweli kuna wakati najikuta kama nakosa amani. Ila sio tatizo hilo. Kuna jambo ambalo limenileta kwako na ndio maana nikaamua kukupigia simu uje huku barabarani.
Uishi sababu wewe. Haya. Niambie mpenzi wangu, maana nilikuwa najiandaa kupika hivi, lakini chapo tu ikabidi nikimbilie huko.
Kuna kitu nimefikiria na nahisi kama kinaweza kikawa ni kizuri katika maisha yetu kuhusiana na Kiumbani. Nimefikiria kwenda kumtambulisha kwenye kampuni zangu na kumuonyesha miradi yangu mbalimbali ambayo nashughulika nayo. Kwa kuwa yeye kwangu ndio mtoto wa kiume pekee, japokuwa yupo na dada yake Kesta, lakini yeye ni mwanamume. Kwa hiyo itapendeza zaidi kama akijua kitu gani nafanya babake, inawezekana yeye pia akaja kupitia maisha mazuri kutokana na miradi yangu ambayo ninayo.
Baba Kiumbani, hilo ni jambo zuri sana. Hivi mimi nipinge mimi nani? Alafu isitoshe, najua fika kwamba Kiumbani huwezi kumtakia mabaya. Lengo lako ni akae katika mstari ulionyooka. Mimi sina budi. Ni wewe tu. Hata ukisema sasa hivi akaitwa mwanasheria, mimi niko sawa tu.
Ila nimekumisi pia. Unajua mara ya mwisho tulipopasha kipolo tulitumia jiko la mkaa. Natamani sasa tu tukatumia jiko la gesi.
Baba Kiumbani, tafadhali naomba uje nyumbani. Masuala ya kukutana barabarani utafikiri sisi hatuna makazi sio mazuri. La, umeshindwa kuja nyumbani kwangu, basi nije nyumbani kwako. Mimi barabarani hapa nisipendezwi.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kuniambia vifaa fake.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Samanini marafiki zangu, nilikuwa naomba niulize kitu kimoja, maana kwa kilichotokea siku ile sijakielewa kabisa. Kwani nyinyi mna matatizo gani? Na yule mzee ni nani kiasi kwamba mama yenu alivyomuona akaondoka kwa hasira?
Yule mzee na mama yangu wana ugomvi, na ndio maana mama alishangaa kumuona pale na akawa kuondoka kwa hasira.
Roko, kwa kuwa amelianzisha basi ngoja tu nimalize. Maana kuna msemo unaosema kwamba mficha maradhi kifo muumbua. Yule pale hivi ni baba yetu, lakini hana maelewano mazuri na mama yetu, na isitoshe mama hataki kabisa tuwe karibu na baba, na ndio maana alivyomuona pale alikasirika mno.
Basi niwatoe hofu tu, msijali, hilo swala tutalizungumza ili nijue nitawashauri vipi na muweze kukaa vizuri na wazazi wenu bila longolongo yoyote. Kwa sasa kuna sehemu naelekea, ila naombeni tutafute muda mzuri wa kuongea.
Sawa rafiki yangu, hilo halina shida, ila nitashukuru sana kwa hicho unachotufanyia.
Watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo wake safi kama maji, urafiki wake ni zawadi.
Rita, mbona hutaki kuelewa ninachozungumza? Nilishakwambia mtoto wangu mimi nishampata. Kinachokufanya uendelee kukaa hapo ni kitu gani Rita? Naomba uondoke hapo. Nisikie vizuri. Litakuja likukute jambo, alafu uone dunia ni chungu.
Kapongo, ulinionyesha asali ya pesa. Leo niondoke kirahisi? Haiwezekani Kapongo.
Nisikilize. Wewe unajifanya unataka kuondoka hapo. Unajifanya umelizika. Sasa kitu ambacho ukijui, kilichomponza kuku kwa mganga ni rangi yake. Litakuja kukute jambo moja zito, alafu hautoamini katika maisha yako. Ondoka Rita hapo.
Nipo kwenye penzi zito, huba ambalo hata wewe usingetoka kirahisi.
Eti upo katika uba la mahaba. We ni mpuuzi, tena ni mpumbavu. Naomba uondoke.
Alafu naanzaje kupata matatizo? Yaani mimi mtu mzima unanitishia nyau kweli?
Nilikupeleka kama kazi tu na si kwenye mapenzi bwana. Mpuuzi mmoja. Naomba uondoke.
Fanya mambo yako bwana sasa hivi. Kama mwanao kasharudi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Yote heri, mshukuru Mwenyezi Mungu kama mwanao karudi. Lakini maisha yangu sasa hivi wewe yaache tu kama yalivyo. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimeamua kuingia kwenye hili huba la huyu mzee ili nitumie pesa zake vizuri. Kwa hiyo naomba utulie.
Okay. No problem.
Aha, unanitishia nyao mimi?
Ninachokitaka ni kwamba mfike nyumbani mara moja, tena wote wawili. Swala la kusema mko mbali mnajua nyinyi, sio mimi. Ninachokitaka ni kwamba muda usiozidi dakika 10 mwe mmeshafika hapa. Basi ahera ni mbali zaidi, lakini nauli yake ninayo. Mshajiona kwamba mko busy sana mwezi kufika hapa, si ndio? Na mnasema kwamba hapa ni mbali. Wakati wa kunyosha mkono kuchukua pesa kulikuwa sio mbali. Wakati wa kuzipeleka mfukoni kulikuwa sio mbali. Sasa hivi kufika hapa ni mbali. Leo hii nasemaje? Afe ng'ombe, afe Masai, lakini lazima kieleweke.
Kaka, ukitaka upewe dawa, jielezee. Sio unamficha dokta alafu nataka upone.
Kingu, sio kila shida utamuelezea mtu. Kuna vitu vingine utamueleza, lakini vya ndani vitabaki kuwa vya ndani tu.
Kaka, lakini tambua sasa hivi Roku amekuwa ni kama ndugu yetu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini hapa cha kufanya inabidi tuende dukani. Tunajua tena, pale inabidi tuwe makini sana.
Okay. Ila baadaye naye tuende kwa baba. Au kama vipi tutampigia simu.
Watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo.
Wake ni zawadi.
Sasa hawa babao yupo, imekuwaje wakaishi kwa Kapongo? Na imekuwaje hawajui kusoma wakati inaonyesha dhahiri kuwa baba yao ana maisha mazuri kabisa? Ina maana ameshindwa kuwapeleka hata shule. Hapa kutakuwa kuna ukweli ambao umejificha, na nitajaribu kuongea nao.
Watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo wake safi kama maji.
Rubeni yuko wapi?
Bosi, ulitupigia simu tuje nyumbani kwako. Mbona umebadilisha location?
Tafadhali, ninapouliza swali nataka jibu, sio swali tena. Na swala la kusema kwamba nimebadili eneo ni maamuzi yangu, sio wewe. Nimeuliza swali moja, Rubeni yuko wapi?
Rubeni hajaja, ila kaniagiza mimi nije.
Aha. Wakati ule mkiwa mnatafuta pesa mlikuwa mnafuatana wote kama kumbi kumbi wakati wa mvua. Sasa hivi kwa kuwa pesa mshaipata, mnapanga ratiba, alafu ratiba mnanipangia mimi, si ndio? Eh? Nitakupasua ubongo sasa hivi. Nataka kukimbia. Geuka! Geuka! Sikiza. Ninachokitaka hapa ni Ruben arudi. Ruben ndiye anamjua, wewe sikujui. Ila ulijipendekeza nikajua kwamba unaijua kazi. Sasa hakikisha kwamba anarudi. Akipotea na wewe ujipoteze. Sawa? Potea! Ukinibipu na kupigia, unachezea shilingi pembeni mwa shimo la choo. Silali na deni, mimi huwa nalipa.